Hii ni K-News habari.
Kwa majina naitwa Ana Ramadhani Mkenda, natokea Iwambi, mtaa wa Ilembo.
Karibu.
Mimi ni mjane mwenye watoto 8.
Ndio.
Mume wangu alikuwa anaumwa, alianza kuumwa toka mwaka 2018, amekuja kufariki 2021. Baada ya hapo tukakaa kikao cha familia, akachaguliwa mteuzi wa mirathi ambaye ni mtoto wa mume wangu mkubwa ambaye anaitwa Obadia. Ni Obadia, mtoto wa mume wangu mkubwa anaitwa Obadia Swila.
Mtoto wa?
Baada ya hapo akaorodhesha marehemu kaacha watoto 13 ambao abi mkubwa watano, wa kwangu 8 na mjane. Baada ya hapo 2021, 2022 mwezi wa 9 tarehe 12 akafungua mirathi yeye mtoto wa mume wangu huyo Obadia. Baada ya kufungua mirathi kesi ikasikilizwa. Katika kusikilizwa hukumu ikatoka, mahakama ikaamua kuwa watoto wote wana haki ya kurithi mali ya baba yao. Baba yule aliacha nyumba 4, Dar es Salaam 2, Mbeya Iwambi 2, moja ni gesti. Lakini toka hapo nafuatilia kesi mahakamani, sijawahi pata chochote wala huduma yoyote aina yoyote kwa watoto wangu. Mali imeshikiliwa na huyo msimamizi wa mirathi ambaye ni mtoto wa mume wangu, hajawahi kunipa chochote mpaka leo. Watoto wangu ni wadogo mno, nahangaika mwenyewe, maana nilivyokuwa nauguza miaka yote hiyo miwili mitatu, nilikuwa sina kazi wala biashara aina yoyote, nilikuwa nategemea vitega uchumi hivyo hivyo kulea watoto. Sasa baada ya hapo wakanyang'anya mali zote ziko mikononi mwao, mimi nahangaika tu peke yangu, nauza pombe kilabuni, nalisha watoto. Watoto ni wadogo, naomba msaada, nashindwa kupata msaada. Watoto wanaingia form 1, naomba msaada, anasema mpaka tujadiliane. Kesi bado iko mahakamani mpaka mahakama iamue. Mahakama ikafanya maamuzi mwaka jana mwezi wa pili tarehe 10 kwa watoto wote wana haki, lakini agawe mali awagaie wadogo zake, hajagawa mpaka saizi. Nazidi kuhangaika na watoto, nateseka na watoto ni wadogo. Watoto wengine wamefaulu kwenda chuo, wameshindwa kwenda chuo, wameshindwa kuwalipia. Watoto wengine
Kwa hiyo maana yake watu wa mahakama kupitia mirathi walishagawa, walishatoa hukumu kwamba mali igawanywe na walishaongelea kila mtu agawe kiasi.
walishatoa hukumu,
Leta zenye haki zako.
wameshikilia mali zote. Watoto wangu wanapata shida, wanaishi maisha ya shida, hawali shuleni.
Ili uende mbele lazima wewe si unataka haki, si haki yako.
Sasa ili
Hamisa ni nani?
Mimi jina la Hamisa la Kiislamu, lakini nilipofunga ndoa na mume wangu ni Hana.
Lakini upo
kosi tuwaandikie jiji, tumwandikie mkurugenzi wa jiji
ampe usaidi
ayampe usaidizi wa karibu sana kwenye jambo, haki yake inapatikana siku ya sisi kama chama, umeelewa?
ndani ya siku 10.
Na ndani ya siku 14 hizo tunajua ameshamsaidiaje.
Hii ni K-News habari.